Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, as-sala, as-sala. Ndugu zangu, swala, swala. Naomba tusikilizane vizuri sana ndugu zangu kwa haya mafunzo ambayo tunayapata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu gani? Wengi wetu swala ambazo tunaziswali ni mbovu. Swala ambazo tunaziswali sio swala ambazo Uislamu unataka. Sasa hebu tuangalie leo swala ambayo Uislamu unataka ni swala ipi? Tusikilizane vizuri. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza anasema, kwanza kabisa, inna amuda din as-salatu, hakika nguzo ya dini ni swala. Wahiya awwalu ma yandhuru fihi min amali ibn adama, na ndiyo kitu cha kwanza ambacho kitaangaliwa kwa mwanadamu ni swala. Kitu cha kwanza kabisa. Fa in sahhat nudhira fi amalihi, na ikiswihi swala yako basi matendo yako mengine ndiyo yataangaliwa. Wa in lam tasihha, na isiposwihi swala yako, lam yundhar fi baqiyati amalihi, na hayatoangaliwa matendo yako mengine. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa tumegewa umuhimu wa swala. Tumegewa umuhimu wa swala kwamba ni jinsi gani swala ina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jinsi gani swala ina uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Swala inaposwihi basi ndiyo yataangaliwa matendo yako mengine, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kitaangaliwa ni swala. Lakini isiposwihi matendo yako mengine pia hayawezi kuangaliwa. Kwa hivyo hapa tumepewa umuhimu wa swala. Sasa hebu tuangalie hii swala ambayo inazungumziwa ni ipi, kwa sababu wengi wetu swala zetu haziswihi. Kwa sababu gani? Sasa hebu angalia swala hii ambayo nitaitaja hii, alafu na swala yako ambayo unaiswali, je, zinaendana? Anasema Bwana Mtume Muhammad, swali swalata muwaddi'i. Kwanza kabisa anatufunza, anakwambia ya kwamba unaposwali swali swala kama vile unaaga, yani kama vile kesho unakufa au baada ya jisaji moja unakufa, kwa hiyo ndo unaswali. Billahi alaika, ukiswali hivyo yani hutofikiria kitu chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaswali ushajua baada ya jisaji moja unakufa. Kwa hiyo unaswali kwa khushu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa hivyo anakuambia unaposwali siku zote, swali swalata muwaddi, swali swala ya mtu mwenye kuaga, kama vile unakufa kesho au baada ya jisaji moja au baada ya wakati mchache. Fa idha dakhalta fi salati, pindi utakapoingia katika swala, faqul, basi sema hadha akhiru swalati minad dunya, basi sema hii ndiyo swala yangu ya mwisho. Allahu akbar! Ndugu yangu, maneno mazuri sana. Yaani ukiyafuatilia hayo maneno yatakufanya swala yako iwe ni swala nzito, iwe ni swala ya unyenyekevu ndani yake. Anasema fa idha dakhalta fi salati, pindi unapoingia katika swala, faqul hadha akhiru salati fi dunya, sema ya kwamba hii ndiyo swala yangu ya mwisho katika dunia. Yani swali kama vile unaaga, yani swali kama vile unaaga. Wakun, na kuwa kaanna aljannata baina yadaika, na unaposwali swali kama vile pepo ipo mbele yako unaiona. Allahu akbar! Unaposwali swali kama vile pepo ipo mbele yako unaiona. Na ndio maana tunasoma katika historia Bwana Mtume Muhammad alikuwa ukifika wakati wa swala anafurahi. Irejee nafsi yako. Je, ukifika wakati wa swala unafurahi? Adhana inapoadhini unafurahi? Au unachukia kwa sababu kuna mpira wa Simba na Yanga? Au unachukia kwa sababu kuna jambo lako jengine la muhimu kuliko swala unalifanya? Bwana Mtume Muhammad alikuwa akifika wakati wa swala anafurahi.
Je, sisi tunafurahi? Irejee nafsi yako. Wakun kaanna aljannata baina yadaik, swali kama vile pepo iko mbele unaiona vile. Na unaposwali pia swali kama vile moto uko mbele yako unauona moto hapo unatoa mvuke. Unaposwali swali kama vile moto unauona hapo mbele yako. Sheikh, unaposwali swala hiyo utafikiria mpira wa Simba na Yanga? Unaposwali swala hiyo utafikiria jambo jingine nje ya swala? Unaswali pepo umeiweka mbele yako, unaswali hali ya kuwa moto kama vile unauona mbeleni mwako, unaswali kama vile unaaga baada ya jisaji moja unaiaga dunia. Unaswali alafu unasema ya kwamba hii ndio swala yangu ya mwisho, mimi ninakufa baada ya dakika 2. Utaswali na kufikiria mambo mengine? La hasha. Lakini wengi wetu hatuswali hivyo, ndio maana tunaswali swala nzima mpaka swala inaisha, fikra yote ipo nje kwenye mambo mengine, fikra yote ipo kwenye kijiwe, ipo kwenye bao, ipo kwenye mpira, ipo kwenye jambo jingine kabisa. Mahal asafi shadid, unaswali fikra yako ipo kwenye jambo la haramu tena. Kwa hivyo swala yetu tuhakikishe swala zetu tunazoswali ziwe kama hii ambayo tunaisoma hapa. Lakini vile vile anasema, anaendelea kusema, unaposwali swali kama vile wa malakal mauti waraaka wal anbiyaa an yaminika. Unaposwali swali kama vile Israeli yupo nyuma yako anakuja kuitoa roho yako. Utaswali kwa khushu'. Unaposwali swali kama vile malaika Israeli yupo nyuma yako anakusubiri umalize aitoe roho yako. Allahu akbar. Lakini si hivyo tu, wal anbiyaa an yaminika, na mitume wote wapo kuliani kwako. Wal malaikata an yasarika, na malaika wapo kushotoni kwako. Wa rabba muttali'un alayka min fawqika, na Mwenyezi Mungu anakuona swala yako nzima unayoswali akiwa yupo juu yako. Fandhuru baina yadai man taqif wa man tunaji wa man yandhuru alaik. Ndugu yangu Muislamu anasema jitezame na tazama jinsi unaposwali, swali kama vile, na anasema na unaposwali tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbele yako anakuangalia. Mwenyezi Mungu yupo karibu yako anakuangalia. Anasema swali kama vile Mwenyezi Mungu unamuona. Anasema swali kama vile, tambua ya kwamba unayemsimamia kuswali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua ya kwamba unayemsimamia kuswali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua ya kwamba unayemuongelesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambua ya kwamba unayemuongelesha ni Mwenyezi Mungu, ni muumba wako. Tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuangalia unaposwali, ndugu zangu. Kwa hivyo hii ndio swala, ndugu yangu, ambayo inatakiwa katika Uislamu wetu. Kwa hivyo tuzirekebisheni swala zetu kutokana na makosa ambayo tumeyafanya, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zetu azipokee salama salmini, walhamdulillahi rabbil alamin.